Asa
Habari.
bwana, naomba bwana naomba bwana msaada, naona hapa naomba msaada kidogo, naona wananchi hapa kwenye kijiji hiki hapa wametaharuki, kuna njama ambazo wamezifanya juu yangu mbaya, kwa hiyo wanataka niondoke kwa lazima.
Habari.
Kwa hiyo ninaomba usalama wangu.
Nani? Naongea na nani?
Naongea na bwana kuhani hapa, mtumishi wa Mungu Ifumbo. Naomba msaada hapa wa usalama. Mimi nimewaambia wananchi, bwana jamani, mimi natoka. Kuna vitu ambavyo wamenifanyia hicho, wanasema mimi nimeweka madawa milangoni mwao, kumbe yani wakati sijafanya hivyo.
Wanafanyaje wewe mchungaji?
Mimi sehemu ambayo nimepanga hapa, watu wameweka madawa asubuhi hapo, wanasema ni mimi nimeweka madawa sijui majivu. Kwa hiyo hivi unavyoona kuna mtu mwenye
Nani aliyoweka hayo madawa?
sijajua.
Wewe umeonaje hayo madawa?
Ninapotoka ndio sasa hivi watu wamejaa, wako nje huko, wako nje, watu wamejaa sana.
Nani na nani yuko hapo unayemfahamu wewe wamejaa?
Kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kitongoji cha Itete.
Haya, nipe niongee na mwenyekiti wa kitongoji. Nipe niongee na mwenyekiti wa kitongoji.
Afsa, ongea na polisi kata. Ongea na polisi kata. Na haya. Haya.
Mchungaji.
Sawa. Naona mwenyekiti wa kitongoji naye amekataa. Sasa watu wako nje. Amekataa sasa.
Anakataaje sasa? Anakataaje kuongea na mimi?
Anasema eti ongea na mwenyekiti wa kijiji, eti ongea na mwenyekiti wa kijiji.
Yuko wapi mwenyekiti wa kijiji?
Bado hajafika bado.
Mpe mwenyekiti wa kitongoji yule aongee na mimi.
Amekataa.
Anakataaje? Mpe simu.
Amekataa.
Sasa mchungaji unafeli. Mchungaji sasa mimi, unasikia? Unasikia mchungaji? Mimi niko mbali sana, niko Dar es Salaam sasa hivi.
Okay. Aya, po.
Niko mbali, ningekuwa karibu hapo ningekuja hapo chap chap.
Aya. Sasa sijui tunanisaidiaje.
Sasa wewe nenda ofisini pale kwa mtendaji wa kata.
Nipo humu ndani, sisi watu wako nje.
Watu wako nje.
Si unasikia kelele zao?
Wapige neno.
Haya.
Piga injili mchungaji.